Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu. Na leo tunaenda kuendelea na awamu ya pili, madhara ya zinaa na usharati, awamu ya pili. Tukaweze kujifunza chanzo cha zinaa na usharati. Tuliangalia awamu ya kwanza kwamba chanzo cha kwanza ni moyo. Moyo mbaya wa mwanadamu usiotaka neno la Mungu. Moyo mbaya wa mwanadamu uliokataa neno la Mungu. Na leo tunaenda kuangalia chanzo kingine ambayo ni shetani mwenye roho mbaya. Shetani mwenye roho mbaya ambaye anakuja kwa hila, anakuja kwa uongo na anakuja akikudanganya na akikwambia kwamba kitu hiki unachokifanya kiko sawa, lakini kumbe nyuma yake hakifai na wala hakistahili. Na tukienda kusoma kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili mlango wa 9, Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari ni ule wa 22. Mlango wa 9 mstari wa 22 inasema, ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Kwa hivyo uzinzi ambao ni zinaa inayoletwa na yule mwovu shetani, unajikuta haukuwa na tamaa ya kujizini, haukuwa na tamaa yoyote, lakini shetani anakudanganya kwa sababu moyo wako ni mbaya. Shetani anakuletea tamaa ya kujizini, kujifanya masturbation. Shetani amekuja kwa hila sana, anakupatia kujifanya masturbation mwenyewe. Unakuwa hauna tamaa ya wanaume, hauna tamaa ya wanawake tena. Wewe unakuwa unatamani tu kujizini, unakaa peke yako, unajizini kila ukiwa peke yako, unatamani kujizini tu. Tamaa nyingine kujipapasa mwenyewe. Unawaza tu zinaa, unawaza tu mambo machafu, huna jema moyoni mwako kwa sababu shetani amekutawala. Shetani wa Yezebeli amekaa ndani mwako, amekujaza ubaya na uovu. Shetani mwenyewe ameingia mpaka kwa watoto wadogo wanalawitiwa. Shetani ameingia kwa mama wanaoa watoto wadogo, wanazini na vijana wadogo. Ukiangalia wasichana wadogo wanaolewa na mtu wa rika ya babake, rika ya babu yake. Shetani ameingia kwa kasi sana, anatafuta kukimaliza kizazi hiki. Ametafuta kukiharibu kizazi hiki. Ukiangalia zinaa imekuwa kwa hali ya juu sana. Mwanamke na mwanamke wanaoana, mwanaume na mwanaume wanaoana. Ukiangalia mwanaume anatamani mwanaume mwenzake. Ni shetani ameharibu nafsi zetu, shetani ameharibu roho zetu, katuvika roho mbaya, roho chafu. Tunaona tu hii inafaa, lakini mbele za Mwenyezi Mungu ni machukizo, ni machukizo mbele za Mungu. Lakini kwa sababu shetani ameingia kwa kasi, anakupa kuona ni kawaida, anakupa kuona ni hali ndio dijitali. Ukiangalia ameleta mavazi ya kila aina, mavazi machafu, mavazi ya ovyo, mavazi mabaya. Mtu anakuvalia bike, anatembea kwenye barabara. Zinaa imekuwa imetambaa, zinaa imekuwa mbovu. Mama na watoto wake vijana wakubwa, lakini amevaa vituko, amevaa vibaya. Uchafu umeenea katika ulimwengu huu, uchafu umeenea kwa kizazi hiki. Shetani amepita kwa njia nyingi, shetani amepita kwa mavazi, amepita katika tamaa, mawazo, amepita kwa watoto, amepita kwa vijana wadogo. Tukienda kusoma kitabu cha Mambo wa Korintho, tukienda kusoma kitabu cha Wakorintho, Wakorintho 6 mlango wa 16 inasema, hau haujui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Imagine wewe umeungana na kuna sahi kuna plastiki za kiume, kuna plastiki za kike zinanunuliwa, unanunua, unaiweka, hiyo ndio mume wako. Umeungana na miti, umeungana na mwanaume mwenzako, Mmekuwa mwili mmoja na mwanaume mwenzako. Inakuwa ni chukizo mbele za Mungu, imekuwa ni chukizo, hakuna mafanikio. Tunalia shida, tunalia taabu, tunalia maisha yamekuwa magumu, lakini sisi wenyewe ndio tumeharibu maisha yetu. Sisi wenyewe ndio tunafanya maisha yetu yawe mabaya. Maana ukisoma hapo mlango wa 18 inasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hau hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamana. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Watu wengi hatumtukuzi Mungu katika miili yenu. Hatuikimbii zinaa, tunafanya mambo machafu kwa sababu shetani ameingia kwa kasi, shetani ameingia kwa nguvu sana, ameleta kila namna ya kukuza, ya kuendeleza usherati, ya kuendeleza zinaa. Amefanya vitu vingi vya kuweza kuikuza hii hali yake, kuikuza kazi yake. Amefanya vitu vingi vichafu, vitu vingi vibaya na viovu. Watoto wadogo, mtu mzima kabisa, lakini anaona huyu mtoto anafaa kulawitiwa, huyu mtoto anafaa kubakwa. Haumuoni kama mtoto yeye kwa fahamu zake, maana shetani amemuingia, shetani amemtawala akili zake. Anaona huyu mtoto anafaa tu ni mtu mzima sasa anafaa kulala na yeye. Anamfumba macho asione kama huyu ni mtoto. Shetani amekuwa kwa kasi sana. Msichana mwenzako unamtamani msichana mwenzako. Shetani amekufumba ufahamu usijue huyu ni msichana mwenzako. Shetani amekufunga akili zako usiweze kujua huyu ni msichana mwenzako, huyu ni kijana mwenzako, mwanaume mwenzako. Sasa hivi vijana wanateseka, wanapitia katika hali ngumu, wengine wanavaa pampers kwa sababu ya hali mbaya wanayopitia, lakini wanajifanya kwamba wao ni wako sawa, lakini hawako sawa. Kwa hivyo shetani ameingia kwa kasi sana kuiharibu kizazi hiki kilichojaa zinaa, mawazo machafu. Lakini tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi ili tukaweze kujua ni jinsi gani ya kushinda zinaa, ni jinsi gani ya kushinda zinaa. Na Mungu wa mbinguni atatubariki sana. Tuendelee kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo nitaishia hapo, lakini tutaendelea ili tukaweze kujua zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki mpaka kipindi kingine tutakapoendelea. Shalom.